Ni wazi kila mmoja anafahamu ambacho kinaendelea mitandaoni, hasa kikihusisha wasanii wetu wa muziki, ishu ya kina Harmonize, Kajala, Rayvanny na vitu kama hivyo, na mengi kuanzia juzi kufikia jana mpaka leo imekuwa ikiendelea sana huko mitandaoni. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, wao kama walezi au wasimamizi wa sanaa Tanzania wameona wasikae kimya na walizungumze, ikiwa kama walezi kuweza kuona wao katika hili wanazungumziaje au wana msimamo gani hasa kwa haya matukio mengi ambayo yanaendelea mitandaoni. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, BASATA Tanzania, wao wametoa taarifa kwa umma. Naomba nikusomee kama ilivyo. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limesikitishwa sana na matukio na mienendo ya wasanii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii kwa kushamiri vitendo vya matumizi ya lugha zisizo na staha, malumbano, kukashifiana na hata usambazaji wa taarifa za video zenye mwelekeo wa kudhalilishana. Vitendo hivi ni kinyume na kanuni ya 25(1) mpaka 8 ya kanuni za baraza, tangazo la serikali namba 43 la mwaka 2018. Baraza linatoa onyo na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wote wanaohusika kuacha mara moja tabia hiyo. Baraza litachukua hatua kali kwa msanii yoyote atakayebainika kuendelea na kutenda vitendo ambavyo ni kinyume na sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya sanaa. Vitendo hivi vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita yenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa wasanii, wadau wa sanaa na pato la taifa kwa ujumla. Baraza linaamini na kusisitiza kuwa sekta ya sanaa, hususan tasnia za filamu na muziki wa Tanzania tulipo sasa, zinahitajika juhudi za wasanii wenyewe kwa kujituma zaidi na kuongeza ubunifu ili kufikia tuzo kubwa za kimataifa kuliko kudhani uvumi wa kiki zenye kuchafua ndio njia ya kupata mafanikio katika sanaa. Aidha, baraza linategemea kuona hali ya upendo, amani, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wasanii na wadau wa sanaa vinaendelea kama hapo awali. Wakamalizia kusema imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, na kuna saini hapa ya kaimu katibu mtendaji. Nafikiri kila mmoja ameisikiliza barua ya BASATA kuelekea kwa wasanii wote, na hii ni baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni na vitu kama hivi, lakini pia wakashauri hapa kwamba inabidi waongeze ubunifu kwa asilimia kubwa ili kuweza kufikia mafanikio hasa ya msanii mmoja mmoja, kutoa tuzo za kimataifa, lakini sio kuendekeza kiki ndio uweze kupata mafanikio katika muziki. Kwa hiyo wao kama walezi wameona kuna haja ya wasanii kupendana, kushirikiana, lakini pia ubunifu ndio swala kubwa ambalo kila msanii inabidi alifanye ili kuweza kufikia mafanikio makubwa, kutoa tuzo za kimataifa na kupiga chini uvumi wa kiki, au sio? Umesikiliza barua ya BASATA, ni kuachie wewe mwanafamilia wa SNS utuambie una mtazamo gani katika hili, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.